Alo. Kuna watu kama vile wanagonga. Nani wewe?
Body, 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 body.
Mbona kama vile kusikia upo na watu, upo na kina nani? Ngoja tusikie, sisi tukakuta wakaja wakatuteka, au sio bwana? Wakaja na papalazi. Mpo na nani?
With my son body.
Olo ni olo, kila mtu Wasafi anaiwinda. Yaani THT yote unataka mje Wasafi. Ila olo ni olo sio mbaya, njoneni ya. Auje peke yako au wengine siwataki. Ujue nani tushamsaidia sana, au sio bwana? Barnaba amekuja tumemsaidia vya kutosha, au sio bwana? Hatutaki mtu mwingine. Kwa hiyo nyie njoneni nyie kama nyie.
Sasa bila mimi hapa hamna chochote kinaweza kikaongeleka.
Na nimeshoshukuru mmekuja tu wenyewe, kwa hiyo sio mbaya. Ya, kwa karibuni. Karibu ili yani ni sehemu fulani hivi ya kukaa ya kitajiri, hamwezi mkajua.
Nyinyi anzeni kukaa nyinyi kwanza, mkae nyinyi tuone na sisi tukae tujue unataka kusema nini.
Okay. Kaeni hapo mfalme wangu pamoja na malkia, au sio bwana? Ya, sio mbaya. Ya, kaeni, karibuni, karibuni. Karibuni.
Kaa. Bado. Usije. Bado kama mambo hayaja mambo.
Ya, karibuni. Mimi tulichoitia hapa ndugu zangu, au kwanza ni Baba Platnumz, au sio bwana? Tanzania nzima mpaka saizi mziki unaosikilizwa sana ni wa Baba Platnumz, au sio bwana?
Inajulikana, tunajua.
Nchi nzima kila mtu anautaka mziki wa nini? Wa Baba Platnumz, au sio bwana? Wewe kwanza umekuja unaomba ushauri kwamba ngoma gani utoe, au sio bwana? Alikuja kwamba anataka ngoma gani atoe kati ya Biatamu na ile ngoma nyingine, tukamshauri Biatamu, au sio bwana? Sasa nikasema kwa sababu amekuja na Baba Platnumz leo yupo, au sio bwana? Nilikuwa na wazo, kwa nini usije tukuongezee nguvu?
Nguvu ipi?
Aje kwetu tumuongezee nguvu.
Ipi?
Yaani Baba Platnumz anataka awekeze fedha kwa Marioo. Mikataba hii hapa inajieleza. Masharti yake ni mepesi kabisa.
Kashinda kuwekeza fedha kwa Lavalava na ataweza kwa Marioo.
Ngoja nikwambie kitu ndugu yangu, au sio bwana? Huyu hapa sijui ni mwanasheria wako, sijui ni nani, sijui vizuri, au sio bwana? Bwana, hapa masharti ni mepesi. Na huyo Lavalava unayemwongelea, Lavalava mwenyewe tunataka tumpeleke mbali zaidi. Lavalava yule mzungu tunawapa kama deshi. Maadui wahisi kama vile hayupo. Ila Lavalava anafanya kazi nzuri tu. Au sio bwana? Ya kuna wale kasema na nyie mje ni kwamba Marioo mdogo wangu, au sio bwana? Mje tuongee pembeni, uje Marioo.
Kaa.
Msikilize.
Chochote cha kuongea ongelea hapa hapa.
Sikiliza bwana, ngoja niongee kidogo na Marioo pembeni.
Uongee pembeni nini?
Kwa kitu nataka dogo, njoo mara moja.
Sikiliza.
Nisikilize ndugu yangu, sio bwana. Wewe umekuja, sisi ni wasanii ndio tunajua hali tunayopitia, sio bwana.
Unaona pembeni uende ukamnyengenyenge, umdanganye danganye ile akija hapa atusaliti. Sikiliza bwana. Kama kuna kitu ambacho bwana Platnumz anataka kuongea au bibi Zuchu, kiongee hapa hapa kisikilizike hapa hapa penuni peupe.
Hapa na ngoja kuonesha, unaona?
Hiyo mikataba weka tusome hapa hapa.
Hapa nasikiza sharti la kwanza unakufa.
Alafu mbona Kiingereza?
Sasa Kiingereza kule kia shida gani?
Mbona Kiingereza?
Ni kwa Kiingereza kweli Marioo, hujapita da, okay, najua hujasoma ndugu yangu, au sio bwana? Lakini mimi naweza kaa kutafsiria, au sio bwana?
Kwani msingeandika Kiswahili tu?
Zuchu, njoo kidogo, njoo moja.
Zuchu ongea naye. Huyu mwache hapa hapa.
Zuchu. Zuchu. Kuna kitu ambacho haupati hapa Wasafi. Ni raha unaozipata hapa, unatamani kuhama Wasafi. Angalia, huyo ni binti. Sasa na wewe nguvu yako hadi umemzidi huyu. Huyu binti ana enjoy. Tunataka na wewe ukae. Tuite press, au sio bwana? Tuite press conference. Ukae pale uambie kwamba namuomba Baba Platnumz niweze kujiunga. Uombe, ufike vile unaomba.
Mtoto bado. Kuna kitu chochote unakikosa katika maisha yako? Unalala vibaya. Sauzi ya uendi. Marekani uendi. Ndege upandi. Hauna gari nzuri. Hauna gereji zako. Magari ujaze full tank.
Wale leo ngoja nikwambie kitu. Kwa kitu ambacho tunakihitaji. Unaona Baba Platnumz anataka video zako ziwe za mbali zaidi. Tuliangalia ile DX tukasikitika kidogo. Kile kioo tutaka tukuwekee kioo ambacho ni cha dhahabu. Angekuwa yuko Wasafi. Au sio bwana?
Kio ni kioo bwana.
Alafu nyimbo zako tutazinunua kwa bei nzuri, au sio bwana? Zingine naweza kama nazinunua mimi, zingine nanunua Mbosso, tunagawana. Nyingine nanunua Lava Lava, tunagawana, sio mbaya.
Unataka kusema Lavalava mzidi hela mpaka huyo anunue nyimbo.
Kwa Tanzania wanaanza wasanii wa Wasafi ndio wafuata wengine. Hilo kwanza unajua kuhusu mafanikio. Wewe kueleza masharti yake ni mepesi. Kwa mfano ile hapa.
Na Kiingereza sasa hivi sema Kiswahili.
Ndo nimesoma Kiswahili, ona hivi.
Yaani kwamba wewe kuwa tu adui wa wale wengine. Ukiwa adui wa wale wengine ndio sharti la kwanza. Yaani utulisema kwamba Cinderella sijui nani wa Cinderella huyu hapa sawa. Yaani usimcompare huyu hapa na Cinderella ndio kitu ambacho hataki, ni kwamba kumcompare kwa watu wanataka kumfananisha kwa mfano mimi Vita kwamba na King Kiba au sio bwana? Wale tunataka tu uwe adui yao.
Ndio sharti la kwanza.
Sharti la kwanza.
Nyingine.
Sharti lingine ile hapa. Umeona? Ni masharti ambayo ni rahisi tu, yani masharti rahisi. Vingine ni vya kawaida kuto kumtamani Zuchu, kufanyaje vitu kama hivyo hapo.
Hawezi kumtamani Zuchu. Sasa Zuchu unamkopea na Mimimazi, Mimimazi anaingia na huyu.
Memazi yule pale, Memazi alivyokuja kuswim kwetu, unajua kilichotokea? Au unataka niongee yote hapa hapa niaweke wazi?
Sasa wewe unataka mkataba uvunjike hapa.
Hapana, sio.
Unataka mkataba uvunjike hapa.
Dogo, njoo tuongee mara moja. Subiria, subiria, subiria.
Sio, usituke muda mrefu, dakika 3.
Subiria. Mtoto bado, sikiliza. Unapoenda kujiunga hapa, sio hii ni faida kwako wewe mwenyewe, sio bwana? Na kama ukijiunga, nataka kwa zile asilimia zako unakuwa unanipatia kidogo. Hela zipo pale Wasafi. Sawa? Mimi nakuwa unanipatia tu kidogo, yani kiasi kama ganja, au sio bwana? Wale watakudanganya, watakupeleka pale, mwisho wa siku hatimaye kuna kwa mfano hii hapa. Sheti lingine ile hapa, hili. Unapunguza tu kucheza. Unapunguza kucheza, usipendeze zaidi ya boss, au sio bwana? Usipendeze zaidi ya boss. Masheti kama hapo. Sasa njoo basi kidogo.
Umemdanganya nini?
Ilikuwa ni mashati tu mepesi. Kwa fanya namna ngoja nikageuza tu tuandalie hata chai kutoka hapa mmekula.
Sasa ngoja tukajifikirie. Tupe mkataba tutasoma kule.
Inabidi usome hapa hapa ukubali. Ndio sharti.
Tutajibu WhatsApp.
Ndugu yangu, ukifanya hivyo mkikataa mkataba tunaenda kukichafua mtandaoni.
Tutajibu WhatsApp.
Tunaenda kukichafua mtandaoni.
Kwamba
Tunaenda wewe akiongea tu au sio wa Platinum. Tunaweza tukaenda hapa tukaongea kwamba mmetuomba nani kujiunga, tumekataa. Bila ubaya gani? Tanzania mtu gani atusikilize sisi?
tumesemaje tutajibu WhatsApp.
Mimi ndo msemaji wangu kwa
WhatsApp.
meneja.
Sawa.
Ndugu yangu, wataka kufa njaa?
Oh, lini umesikia Mario kafanja? Lini umesikia Mario ana hela? Ile meno yako unajua ni milioni ngapi aliweka ile meno?
Okay, it's okay. So,
Ile video ya Sauzi amechukulia hivi kwenye gari, unajua ni shilingi ngapi ametumia ile?
ila tulikuwa tunataka kuwasaidia kiufupi.
Sikiliza, tutajibu WhatsApp. Si una bando?
Ndugu yangu, mambo ya kimkataba siamalizike hapa hapa.
Si mna bando nyinyi, si mna wifi hapa?
Ipo kila kitu.
Sijui message za kuondoka. Ba Platinum, tutajibu WhatsApp.
Malio ndugu yangu. Malio, angalia mafanikio kwa Platinum. Unatamani, hebu muangalie.
Nitakujibu brother.
No.
Niko na mwanasheria wangu hapa, msemaji wangu.
Sio, nataka nikufikishe huko, angalia huko. Angalia, uvae vitu vya thamani.
Kwani wewe kitu gani ambacho ukielewi? Si utajibu WhatsApp.
Mdogo wangu cheki. Hii hapa, hii hapa. Unajua ina gharama gani? Yule boss wako yule ambaye anakusimamia. Hii hapa gharama yake, yani tunamnunua yeye na sikiza.
Tarudi.
No, sikiza Malio. Mkubalie, angalia. Cheki hizo cheni. Utaki, nataka albamu yako ya kwanza, ya pili, ya ngapi unafanyia hapa hapa kwa taarifa lebo kubwa.
Kufanyia wapi?
Ndugu yangu, hadi
Angalia huyu saa yako yenyewe tu inakatika hii, angalia. Wewe saa yako tu yenyewe inakatika. Alafu unasema utamani saa bosi.
haitaki joto hii saa yangu.
Wewe bosi wako anashinda kukununulia saa.
Saa haitaki joto hiyo hapo, umeshatia joto, umeshaingia na manuksi.
Saa twende.
Malio.
Tarudi brother.
Shi!
Tarudi. Nitakupitia. Tarudi.
Tajibu WhatsApp. Hivi unajua shi? Keka nani? Hiyo shi yangu. Unajua ni shilingi ngapi? Kutumika tu hiyo.
Ndugu yangu, yaani wewe ni bwege.
Unajua shilingi ngapi hiyo?
Yaani siza. Toto bado. Ushawahi kufikiria collab ukipiga namba Platinum? Itakuwa ni kiasi gani? Ile nyimbo yako ambayo umepiga ambayo iko store, ukikubali anaiachia.
Haina shida. Tuta discuss na mwanasheria wangu atajibu.
Tajibu.
Okay, mimi nitajua tutakacho posti nani.
Wewe kaposti.
Sisi tutajua cha kuongea.
Kaposti. Sisi wewe subiri message WhatsApp. Utajibu WhatsApp. Shi! Na muipate hiyo.
Ah, wewe tulia.
Najua tunaitaka hiyo.
Njoo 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 nionyeshe, njoo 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 njoo. Njoo ili nionyeshe, njoo njoo bado njoo.
Badi njoo. Njoo badi.
Ili nionyeshe kwamba hapa ndo sehemu ya kila kitu. Jux. Jux, hiyo hiyo surprise njoo.
Na Jux yuko wapi?
Nakwambia nani ambaye haitaki nani Wasafi, nani hataki kuwa Wasafi? Jux njoo. Njoo ndugu yangu.
Jux yuko wapi?
Njoo. Haya. Umebaki wewe tu. Kwa hiyo the next project ni huyo hapa. Anaenda kwa the big thing. Sio mbaya kwa ondokeni au sio bwana?
Kwa hiyo Jux anaingia wapi?
Nenda ndugu yangu, wewe ulioyaona yaishie huko huko. Sio umeona kitu huko ukipeleke huko. Utakuwa sasa ni uhanango.
Twende. Sawa, lakini Jux hana yoyote. Sisi ndio tuna badi badi.
Nendeni, nendeni ndo mtajua. Ah, ndugu yangu ila wamenikomesha. Yaani kumkosa Marioo kwetu ni pigo. Au sio bwana? Kwetu ni pigo, lakini sisi tutatekeleza, au sio bwana? Wewe mtandaoni uzuri unasikilizwa. Tutaangalia namna ya kuongea, utaongea pale, au sio bwana? Yule dogo aweze kutushinda kwa chochote, au sio bwana? Ya yule ndio tuende tukaleze tula sio mbaya. Next time tutatisha. Tatu. Nipigie listening za Monde hapa.